Lakini ile ilikuwa ni anti-test, ni ile hatua uliyozungumzia.
Sawa.
Sawa eh?
Hiyo mawakili wanafanya leo hii.
Sawa sawa.
Kwanza wamesema watawaandikia barua. Wanawaandikia barua ili siku 7 wajibu kwa nini wanazuia. Then after
Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kutizama katika kipande hicho cha video, tumeweza kushuhudia Mheshimiwa Lissu akiwa na mazungumzo ya moja kwa moja na Mheshimiwa John Heche, kwani Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa gerezani ni kiwango kidogo cha watu ambao wameweza kuruhusiwa kujumuika naye akiwa huko gerezani. Hivyo basi, kwa mawakili wake Mheshimiwa Tundu Lissu kwa muda wanaruhusiwa kujumuika naye ili kumpa update na hata kuzungumzia baadhi ya mambo muhimu katika kesi jinsi ambavyo inazidi kuelekea ama kuendelea huko mahakamani. Ila mtazamaji wangu, ningependa tuzingatie kwa nini Mheshimiwa John Heche ameweza kudai na kuweka hadharani kwamba lazima chini ya siku 7 zijazo aweze kufika huko gerezani na kuzungumza naye Mheshimiwa Tundu Lissu. Ila kabla niweze kufanya hivyo, mtazamaji wangu, itakuwa vema iwapo hapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video hii kwa makonde mawili ama matatu. Naam, mtazamaji wangu, kwanza kabisa kuna hoja hii hapa ya kulinda mkakati wa uteuzi, kwani tunafahamu jinsi gani ambavyo kesi hii ya uhaini inazidi kushinikizwa na upande kutoka katika chama tawala cha CCM. Hivyo basi lazima kutakuwa na kulinda mkakati wa uteuzi, ndipo ambapo waweze kuwa makini na wale watakaokuwa wakiteuliwa, jambo ambalo linazidi kudaiwa kuwa client privilege, kwani kile kitakachokuwa kikifanyiwa mkakati wa utetezi ama mkakati wa utetezi lazima Mheshimiwa Tundu Lissu uweze kumfaa. Hivyo basi lazima wawe makini na yule atakayekuwa akipewa jukumu hilo. Pia mtazamaji wangu, kuna kutotoa taarifa za maendeleo ya kisiasa. Pia mteja anahitaji kujua hatua zilizokuwa zinafuatiwa na ni kipi anazidi kutarajia kwa kesi inayozidi kumsubiri ambapo inazidi kuendelea katika mahakama kuu. Mtazamaji wangu, hii hapa inazungumzia awareness ya kile ambacho Mheshimiwa Tundu Lissu lazima aweze kukifahamu kwa kesi hii inayozidi kuendelea. Na mtazamaji wangu, idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania na hata wengine kutoka katika mataifa ya kigeni hivi sasa ndipo ambapo ameweza kufahamu mchezo ama akili yake Lissu anayozidi kuitumia bora dhidi ya viongozi tawala nchini Tanzania kutoka katika chama cha CCM ambao ndio waliokuwa mstari wa mbele kumshtaki Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kesi ama kosa la uhaini nchini Tanzania, jambo ambalo hivi sasa linazidi kumwonyesha Mheshimiwa Lissu kupata ushindi siku baada ya siku kila kikao kinachozidi kufanywa katika mahakama kuu. Mtazamaji wangu, kuna kujadili ushahidi mpya, kwani sote tunafahamu kwamba mashahidi jinsi ambavyo wamekuwa wakiwasilishwa ama kufika katika mahakama kuu kuzungumzia njama yake Mheshimiwa Lissu ya uhaini ni jambo ambalo halijakuwa likifurahisha yeyote yule, na ndipo ambapo maswali mengi yameweza kujadiliwa na viongozi wakuu wa chama Chadema na hata wafuasi wengi wa chama Chadema, na ndipo ambapo huenda ikawa ni mbinu mpya ambayo Mheshimiwa John Heche wangependa waweze kuitumia na iweze kuwapa ushindi, ijapokuwa mwelekeo wa kesi hii ya uhaini inayozidi kumkumba Mheshimiwa Lissu kama inavyozidi kudaiwa inazidi kumweka katika nafasi bora kushinda kesi hii mapema mwezi huu wa pili, iwapo maamuzi ya haraka yatakuwa yakiamuliwa na mahakama kuu, ili mahakama kuu nayo iendelee kushughulikia baadhi ya kesi ambazo ziko katika mahakama hiyo. Mtazamaji wangu, pia kuna masuala ya usalama.
Hivi sasa sote tunaona jinsi gani ambavyo uongozi ulioko madarakani unazidi kumwekea Mheshimiwa Tundu Lissu ulinzi wa hali ya juu. Mtazamaji wangu, ulinzi ule sio ulinzi wa kumwekea Mheshimiwa Tundu Lissu kwa manufaa yake, bali ni ulinzi unaozidi kuwekwa na viongozi walioko madarakani chini ya chama cha CCM ili waweze kumzuia Mheshimiwa Tundu Lissu kupata baadhi ya habari kutoka nje ya gereza, pia kuzuia baadhi ya watu muhimu kama kina Mheshimiwa John Heche kuwa na nafasi ya kujumuika naye Mheshimiwa Tundu Lissu. Na ndipo ambapo siku ya jana Mheshimiwa Lissu aliweza kuweka hadharani kwamba atakapokuwa ameweza kushinda kesi ya uhaini, moja kwa moja jambo la kwanza ambalo ataweza kulifanya ni kuchunguza wale wote waliohusika kwa vifo vya idadi kubwa ya vijana Gen Z nchini Tanzania. Mtazamaji wangu, hii hapa inazidi kudhihirisha wazi kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kufahamu ama kusikia habari hiyo, ila kiundani bado hajaweza kupata habari hizo, na ndipo ambapo ameweza kudai ya kwamba kweli hivi sasa anazidi kupata uungwaji mkono mkubwa na idadi kubwa ya wafuasi wa chama Chadema na baadhi ya Watanzania wengi kwa ujumla. Hivyo basi kile ambacho ataweza kukifanya baada ya yeye kushinda kesi hii ya uhaini, moja kwa moja atakuwa akijaribu kufuatilia yapi yaliyoweza kutokea katika maandamano ya amani yaliyofanywa na vijana Gen Z mapema tarehe 25 mwaka 2025 Oktoba. Na ndipo ambapo mtazamaji wangu, hii hapa inazidi kutuonyesha baadhi ya sababu nyingine ambayo viongozi walioko madarakani chini ya chama cha CCM wapo tayari kufanya mbinu yoyote ile ili wajaribu kuzuia huyu Mheshimiwa Tundu Lissu huko gerezani asalie kwa muda mrefu. Ndipo ambapo kesi pia inayozidi kumkabidhi Rais Mama Samia Suluhu Hassan ya ICC iweze kuwa na kutokuwa na nguvu, maana kipindi na wakati ambapo Mheshimiwa Lissu ataweza kuwa huru, basi uchunguzi wa ICC utaweza kuwa rahisi, na ndipo ambapo inazidi kuwa na mshikamano kati ya Mheshimiwa Lissu na kesi ya uhaini huko Mahakama Kuu, pamoja na kile ambacho kinazidi kushuhudiwa katika mahakama ya ICC kati yao na Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na ndipo ambapo mtazamaji wangu, hii hapa sasa inazidi kuonyesha wazi jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Tundu Lissu yupo sahihi na anafahamu kila kile anachozidi kukifanya yeye na mawakili wake na Mheshimiwa John Heche. Na ndipo ambapo katika kipande hicho cha video nilichoweza kukitanguliza, Mheshimiwa Lissu mwenyewe ameweza kudai kwamba ni vyema kukutana naye Mheshimiwa John Heche, ambapo huenda ikawa sio jambo geni, ila kuna sababu ambazo nimeweza kukuelezea za kusababisha viongozi hawa waweze kukutana, huku Mheshimiwa Lissu akidai hadharani kwamba kuachiwa huru kwake idadi kubwa ya viongozi wakuu wa chama tawala wasitarajie kuketi naye kufanya maridhiano ya aina yoyote ile. Hii ikidhihirisha wazi kwamba ijapokuwa Mheshimiwa Lissu ameweza kupitia kipindi kigumu gerezani, bado yuko na nia ile ile aliyokuwa nayo hapo awali. Je, mtazamaji wangu, wa mtizamo wako ni upi? Ni vyema kwa wewe hapo kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section. Muhimu kabisa uweze kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.